Ndugu waandishi wa habari na umma wa Tanzania, hivi karibuni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM walitangaza kutumia haki yao ya kikatiba kuweza kufanya maandamano ya amani nchi nzima, kuweza kuunga mkono swala la serikali au swala la serikali kuhusu uwekezaji kwenye bandari. Sasa jambo ambalo la kusikitisha na la kustaajabisha kwamba jana tarehe 16 mwezi huu wa 7 2023, jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime alitangaza kwamba kupiga marufuku, kwamba jeshi la polisi nchini limepiga marufuku maandamano yaliyoandaliwa au yaliyopangwa kufanyika tarehe 18. Na mbali na maandamano hayo ya UVCCM, taarifa ya jeshi la polisi limeenda mbali zaidi na kusema kwamba wamepiga marufuku maandamano mengine ambayo yanaweza yakaandaliwa na mtu au watu au kikundi cha watu. Sasa kimsingi tamko letu la kulaani linajikita katika jambo moja kubwa, kwamba jeshi la polisi limevunja sheria na katiba, ambayo kimsingi swala la maandamano ni haki ya kiraia, ni haki ya kikatiba, ni haki ambayo hatupewi, raia yeyote hapewi, lakini haki hii inatiwa au inatiliwa mkazo na katiba katika ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya kwanza. Na mimi naweza nikawasomea kwamba ibara 20 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi: kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani. Jeshi la polisi pamoja na raia wote wa nchi hii wanaongozwa na katiba, na kwa kuwa katiba hii hakuna aliyoko juu yake, kitendo cha jeshi la polisi kuzuia shughuli halali ya chama cha siasa ni ukiukwaji wa katiba ambayo ni sheria mama, lakini ni ukiukwaji wa sheria zingine pamoja na sheria ya vyama vya siasa pamoja na kanuni zake zote, pamoja na sheria ambayo inaongoza jeshi la polisi na polisi wasaidizi, ambao kimsingi jeshi la polisi, raia yeyote anayetaka kufanya maandamano katika taifa hili au kundi la watu linalotaka kufanya maandamano ya amani katika taifa hili, wana wajibu wa kuiarifu jeshi la polisi ndani ya saa 48, wakionyesha ajenda yao, mahali watakapofanyia shughuli yao, lini, muda na saa na ni wapi. Jeshi la polisi kimsingi, kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, wajibu wa polisi ni kulinda au raia ambao wameazimia kufurahia haki zao na kuexercise haki zao za kikatiba. Kwa hiyo jeshi la polisi halina hata chembe ya wajibu wa kuzuia maandamano. Sasa kumekuwepo na hii hali ya kila mara jeshi la polisi linajichukulia hatua na kukanyaga sheria na katiba ya nchi kwa makusudi tu. Sasa sisi kama shirika la kutetea haki za binadamu na haki za kiraia tunatoa wito kwa jeshi la polisi walifute haraka iwezekanavyo tamko lao au la taarifa ya katazo ambalo kwetu sisi ni katazo haramu, ni taarifa haramu na ni marufuku hiyo ya jeshi la polisi ni haramu. Ni haramu kwa msingi gani? Ni haramu kwa sababu tamko lolote, tendo lolote linaloashiria au kuvunja sheria ya nchi, tamko hilo au tendo hilo linakuwa ni haramu. Sasa kama ni haramu, sisi kama watetezi wa haki za binadamu tukitiwa nguvu na ibara ya 26 ibara ndogo ya pili, ibara ndogo ya kwanza na ya pili, ambayo ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inataka kila mtu kutii sheria za nchi hii. Sasa kila mtu ni pamoja na taasisi kama ya jeshi la polisi.
Kwa hiyo wanatakiwa kwa mujibu wa sheria kutii sheria na sio kuvunja. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inamtaka kila raia yeyote ambaye anadhani kwamba kuna sheria imevunjwa au inaelekea kuvunjwa kuweza kuchukua hatua. Sasa hatua yetu ya kwanza kama shirika ambalo tumechukua ni kutoa tamko kulaani taarifa haramu na zuio haramu au marufuku haramu ya jeshi la polisi nchini kuzuia shughuli halali ya chama cha siasa ambacho kimesajiliwa, na kazi ya chama cha siasa moja ya kazi yake ni kuweza kufanya maandamano ya amani, kuelezea jambo fulani. Matembezi au maandamano ya amani nchini sio jambo geni. Kuna watu waliweza kutembea kutoka Mwanza mpaka Butiama, au yaliwahi kuwa ni maandamano ya amani na yenye lengo sahihi. Kwa hiyo, lakini vile vile tunasikitika kwamba jeshi la polisi linapata wapi nguvu na mamlaka ya kutaka hata kuwa juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hivi karibuni katika hotuba zake za mwanzo kabisa mwaka huu wakati alitangaza kuwa na R4, ambao moja ya R4 ni reforms, mageuzi, na tumeona nia hiyo njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiunda kikosi kazi kwa ajili ya kupitia mifumo ya kijinai nchini. Sasa siku mbili tu baada ya kikosi kazi kuwasilisha taarifa yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tukitegemea sasa pamoja na taarifa hiyo kulisema sana jeshi la polisi na mifumo mingine au taasisi zingine za utoaji wa haki, tunasikitika haraka sana polisi wameanza wamesahau na wamekiuka haki za watu. Kwa sisi tunaona kwamba ni jambo ambalo ni kama kebei, ni dharau kwa mamlaka halali ya nchi, tena kwa mkuu wa nchi ambaye ameonesha nia fulani, nia njema ya kufanya reforms, mageuzi, lakini hapo hapo jeshi la polisi ambalo linapaswa kumtii amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, jeshi hilo linageuka na kuweza kuanza kukanyaga sheria na kuminya haki za wananchi. Na endapo polisi hawatafanya hivyo kama ambavyo katiba inatuelekeza katika ibara ya 26 ibara ndogo ya pili, basi kama shirika tutachukua hatua dhidi ya jeshi la polisi kwa kwenda mahakamani ili tuombe mahakama itoe tafsiri ya hicho ambacho polisi wanafanya. Mahakama itoe tafsiri ya ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza. Mahakama itoe tafsiri ya sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake. Mahakama itoe tafsiri ya kisheria kuhusu sheria ya polisi na polisi wasaidizi ambayo inataka raia polisi wao kuwajibika kulinda, kutetea raia na mali zao na sio kugeuka mamlaka ya kudhibiti haki na wajibu wa raia katika taifa letu. Kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hajatoa tahadhari au tamko lolote kuhusu hali ya usalama nchini, tunauliza jeshi la polisi wanatoa wapi mamlaka ya kuzuia shughuli halali, ya kuzuia haki za watu, ya kuzuia kundi la watu, kundi la vijana wa UVCCM kufurahia haki yao ya kutoa maoni. Nimesema katika swala la DP World au katika swala la bandari kuna mawazo kinzani. Kuna wanaoona kwamba jambo hili linafaa, hao wasipigwe, wasizuiliwe kusema, waseme, lakini waseme wakitoa fact kwa mujibu wa mkataba wa makubaliano. Wanaopinga wana hoja, wakiwa na hoja sahihi waachwe, tushindanishe hoja. Mwisho wa siku, nimesema rasilimali zote za nchi hii ni wajibu, ni mali ya raia wa nchi hii. Raia wa nchi hii ndio wenye mali. Serikali inapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi, na wananchi nguvu yao ya kulinda rasilimali za nchi hii imetiwa nguvu na katiba ibara 27 ibara ndogo ya kwanza ambayo inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mali ya mamlaka ya nchi, mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuheshimu mali ya mtu mwingine. Sasa yeyote ambaye anapinga akiwa na hoja, huyo anachofanya anatekeleza haki zilizomo zinazotiliwa nguvu kwenye katiba hii. Kwa hiyo wasibugudhiwe au mtu yeyote au kundi la watu lisibugudhiwe, na yeyote anayetaka kufanya maandamano Yeyote anayetaka kuandika mabango na kutembea nayo barabarani ana uhuru na haki ya kufanya hivyo, ili mradi afate taratibu ambazo za kisheria zilizoainishwa. Tumeona siku za karibuni kuhusu jeshi la polisi kutumia mamlaka yake vibaya kuweza kukamata watu ambao watu hao wametoa maoni. Kama mtakumbuka, takriban mwezi mmoja kumekuwepo na swala tangu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liridhie mkataba wa makubaliano ya uendelezaji wa bandari nchini kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Taasisi, watu binafsi wametoa maoni yao, na serikali, viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa mstari wa mbele wakisema wananchi watoe maoni yao, na wananchi kutoa maoni yao haijawahi kuwa dhambi, kwa sababu nguvu na uhuru, haki na wajibu wa kutoa maoni ni haki ambayo inatiliwa nguvu na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 18 ambayo inatoa haki ya kila raia kujieleza, uhuru wa kujieleza, kila mtu aseme. Sasa tumeshuhudia hapa karibuni kamata kamata ya watu polisi kwa makundi ya watu au watu ambao wanahisiwa au wanaonekana kwamba wana mtizamo kinzani dhidi ya mkataba wa makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendelezaji wa bandari nchini. Kwa hiyo maoni yoyote ambayo ni kinzani, kwa mtu anapoona kwamba labda maoni fulani ni kinzani, wajibu wake ni kutoa na yeye kujibu kwa fact. Kwa hiyo kwa mfano kwa swala la DP World kwa sasa hivi, swala la ambalo ndio limekuwa gumzo kubwa katika taifa hili, so, wenye wajibu wa kusema, kutoa ufafanuzi na majawabu sahihi ni serikali, na serikali isipanic. Serikali ijibu hoja za mabosi wao ambao ni wananchi. Wananchi kama wanaona kwamba jambo fulani hawaridhiki nalo, wasibugudhiwe kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, bali wananchi wanahitaji kupewa majibu sahihi.